Yo, this is Jraww Tz and I go by the name. Usisahau kusubscribe hapa na kubonyeza alama ya kengele. Unaweza kuwa mjanja kwanza kupata TBS za maana, nikizungumzia masuala yote ya udaku, masuala yote ya Q&A, question and answers, masuala yote ambayo utayahitaji hapa, pia ambayo uta leave kwenye comment utayapata hapa. I go by the name Prince Mosha. Subscribe Jraww Tz. I'm out yo. Bye bye.
La afya na hasa hususan katika kitengo cha lishe limekuwa na changamoto kubwa, na hasa swala zima la udumavu. Kwa sababu ya kuonekana mkoa wa Rukwa ni miongoni mwa mikoa ambayo haifanyi vizuri katika shughuli za lishe, ama ajenda ya udumavu, swala la udumavu liko kwa kiwango kikubwa katika mkoa wa Rukwa. Tulienda kufanya uzinduzi rasmi. Lakini hata hivyo, taarifa niliyopata ya wataalamu, hadi sasa mkoa wa Rukwa bado unaendelea kufanya vibaya. Hili ni angalizo letu kwetu kwamba tuendelee kuhakikisha kwamba ajenda ya lishe, na haswa katika mkoa wa Rukwa ni miongoni mwa mikoa ile ya big 3 ya uzalishaji wa chakula. Japo kwamba mkoa wa Rukwa umekuwa ni mkoa mzuri katika uzalishaji wa chakula, lakini tatizo la lishe, tatizo la udumavu bado limeendelea kuwa kubwa. Hili ndugu zangu, tuna kila sababu kuhakikisha sasa shughuli zote za lishe tuendelee kuzipa kipaumbele katika maeneo yetu. Lakini hata hivyo, kipindi kile tulitoa maelekezo katika halmashauri 35 ambazo zimeonekana kwamba upelekaji wa fedha, utoaji wa fedha katika shughuli za lishe ulikuwa sio mzuri, na tuliwataka halmashauri zile wakurugenzi wajieleze. Naomba niwapongeze wakuu wa mikoa, mmeenda kulisimamia lile. Karibuni halmashauri zote zimefanya vizuri isipokuwa halmashauri 5 tu. Wakuu wa mikoa hongereni sana. Kwa maana moja au nyingine, halmashauri zimeendelea kufanya vizuri, lakini katika swala zima la kujieleza, nimesema halmashauri 5 zimeendelea bado kusuasua katika kutekeleza maagizo yaliyotolewa. Na hili ninawataka wakurugenzi wa halmashauri hao waende wakamuone katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI ya kwamba kwa nini hawakutekeleza maelekezo yaliyotolewa na ofisi ya TAMISEMI. Wakurugenzi hao ni mkurugenzi wa halmashauri ya Chato, mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba, mkurugenzi wa halmashauri ya Misenyi, mkurugenzi wa halmashauri ya Masasi. Kulikuwa mne mkurugenzi wa halmashauri ya Biharamulo, lakini kifahamu tunamuexempt kwa sababu aliyokuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Biharamulo alitoka, amekuja mkurugenzi mpya pale, lakini na yeye inabidi aje kueleza mikakati yake sasa ya jinsi gani atafanya katika mkoa wetu wa Rukwa, ambayo tumeenda kufanya zoezi kubwa la uzinduzi wa shughuli za lishe mkoani Rukwa, kwa sababu ya kuonekana mkoa wa Rukwa ni miongoni mwa mikoa ambayo haifanyi vizuri katika shughuli za lishe, ama ajenda ya udumavu, swala la udumavu liko kwa kiwango kikubwa katika mkoa wa Rukwa. Tulienda kufanya uzinduzi rasmi. Lakini hata hivyo, taarifa niliyopata ya wataalamu, hadi sasa mkoa wa Rukwa bado unaendelea kufanya vibaya. Hili ni angalizo letu kwetu kwamba tuendelee kuhakikisha kwamba ajenda ya vizuri. Nimesema halmashauri ya Chato, halmashauri ya Biharamulo, nimesema ni mkurugenzi mpya afike kwa katibu TAMISEMI aeleze mikakati yake sasa, lengo la jinsi gani ataenda kutekeleza kutoiga yale mabaya aliyokuwa anafanya mwenzake. Mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba, mkurugenzi wa halmashauri ya Misenyi na halikadhalika ni mkurugenzi na mkurugenzi wa halmashauri ya Masasi. Hakikisha afua za lishe zinasimamiwa vizuri. Nimesema halmashauri ya Chato, halmashauri ya Biharamulo, nimesema ni mkurugenzi mpya afike kwa katibu TAMISEMI aeleze mikakati yake sasa, lengo la jinsi gani ataenda kutekeleza kutoiga yale mabaya aliyokuwa anafanya mwenzake. Mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba, mkurugenzi wa halmashauri ya Misenyi na halikadhalika ni mkurugenzi na mkurugenzi wa halmashauri ya Masasi. Hakikisha afua za lishe zinasimamiwa vizuri. Nimesema halmashauri ya Chato, halmashauri ya Biharamulo, nimesema ni mkurugenzi mpya afike kwa katibu TAMISEMI aeleze mikakati yake sasa, lengo la jinsi gani ataenda kutekeleza kutoiga yale mabaya aliyokuwa anafanya mwenzake. Mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba, mkurugenzi wa halmashauri ya Misenyi na halikadhalika ni mkurugenzi na mkurugenzi wa halmashauri ya Masasi. Hakikisha afua za lishe zinasimamiwa vizuri. Nimesema halmashauri ya Chato, Halmashauri ya Biharamulo nimesema ni mkurugenzi mpya afike kwa katibu TAMISEMI aeleze mikakati yake sasa, lengo la jinsi gani ataenda kutekeleza kutoiga yale mabaya aliyokuwa anafanya mwenzake. Mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba, mkurugenzi wa halmashauri ya Misenyi na halikadhalika ni mkurugenzi na mkurugenzi wa halmashauri ya Masasi. Hakikisha afua za lishe zinasimamiwa vizuri. Nimesema halmashauri ya Chato, halmashauri ya Biharamulo nimesema ni mkurugenzi mpya afike kwa katibu TAMISEMI aeleze mikakati yake sasa, lengo la jinsi gani ataenda kutekeleza kutoiga yale mabaya aliyokuwa anafanya mwenzake. Mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba, mkurugenzi wa halmashauri ya Misenyi na halikadhalika ni mkurugenzi na mkurugenzi wa halmashauri ya Masasi. Hakikisha afua za lishe zinasimamiwa vizuri. Nimesema halmashauri ya Chato, halmashauri ya Biharamulo nimesema ni mkurugenzi mpya afike kwa katibu TAMISEMI aeleze mikakati yake sasa, lengo la jinsi gani ataenda kutekeleza kutoiga yale mabaya aliyokuwa anafanya mwenzake. Mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba, mkurugenzi wa halmashauri ya Misenyi na halikadhalika ni mkurugenzi na mkurugenzi wa halmashauri ya Masasi. Hakikisha afua za lishe zinasimamiwa vizuri. Nimesema halmashauri ya Chato, halmashauri ya Biharamulo nimesema ni mkurugenzi mpya afike kwa katibu TAMISEMI aeleze mikakati yake sasa, lengo la jinsi gani ataenda kutekeleza kutoiga yale mabaya aliyokuwa anafanya mwenzake. Mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba, mkurugenzi wa halmashauri ya Misenyi na halikadhalika ni mkurugenzi na mkurugenzi wa halmashauri ya Masasi. Hakikisha afua za lishe zinasimamiwa vizuri. Nimesema halmashauri ya Chato, halmashauri ya Biharamulo nimesema ni mkurugenzi mpya afike kwa katibu TAMISEMI aeleze mikakati yake sasa, lengo la jinsi gani ataenda kutekeleza kutoiga yale mabaya aliyokuwa anafanya mwenzake. Mkurugenzi. Na mikoa gani imepiga hatua kubwa katika utekelezaji? Na naomba kwa kweli, naomba nitoe niseme, naipongeza mikoa yote iliyoendelea kufanya vizuri katika agizo la makamu wa rais. Hongereni sana mikoa mliyofanya vizuri. Lakini ile mikoa iliyofanya vibaya, halmashauri zilizofanya vibaya na mikoa iliyofanya vibaya, sasa niwatake kwamba tutapokuja katika tathmini nyingine, hatutarajii kuwa na mkoa wa aina yoyote ambao umeendelea kusuasua katika utekelezaji wa shughuli za lishe. Ndugu zangu, hata hivyo tutaweza kutoa vyeti kwa wale waliofanya vizuri katika mikoa mbalimbali ama halmashauri mbalimbali ambayo imeonekana ni mikoa kinara. Na hili niliagiza mwanzo kwamba mkoa uliofanya vibaya zaidi yapaswa kinyago na halmashauri yake, kinyago chenye sura mbaya ambayo haitamaniki kuonekana. Na huu utakuwa ni utamaduni wetu wa leo. Lakini leo hii tutaanza na wale waliofanya vizuri katika tukio la leo. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, naomba nitamke rasmi sasa mkutano huu wa tathmini wa shughuli za lishe ndani ya Tanzania kwa mwaka 2021 nimeuzindua rasmi, na sasa niko tayari katika shughuli ya kukabidhi vikombe na vyeti kwa mikoa na halmashauri zilizofanya vizuri. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, bariki shughuli za lishe. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Leo hii ni siku maalum kwa ajili ya tathmini, lakini washukuru sana ndugu zangu. Siku ya leo tutaona mikoa mbalimbali jinsi gani imetekeleza ufanisi kwa ufanisi na mikoa gani imepiga hatua kubwa katika utekelezaji. Na naomba kwa kweli, naomba nitoe niseme, naipongeza mikoa yote iliyoendelea kufanya vizuri katika agizo la makamu wa rais. Hongereni sana mikoa mliyofanya vizuri. Lakini ile mikoa iliyofanya vibaya, halmashauri zilizofanya vibaya na mikoa iliyofanya vibaya, sasa niwatake kwamba tutapokuja katika tathmini nyingine, hatutarajii kuwa na mkoa wa aina yoyote ambao umeendelea kusuasua katika utekelezaji wa shughuli za lishe. Ndugu zangu, hata hivyo tutaweza kutoa vyeti kwa wale waliofanya vizuri katika mikoa mbalimbali ama halmashauri mbalimbali ambayo imeonekana ni mikoa kinara. Na hili niliagiza mwanzo kwamba mkoa uliofanya vibaya zaidi yapaswa tuupe kinyago na halmashauri yake, kinyago chenye sura mbaya ambayo haitamaniki kuonekana. Na huu utakuwa ni utamaduni wetu wa leo. Lakini leo hii tutaanza na wale waliofanya vizuri katika tukio la leo.
Ndugu zangu, baada ya kusema haya, naomba nitamke rasmi sasa mkutano huu wa tathmini wa shughuli za lishe ndani ya Tanzania kwa mwaka 2021 nimeuzindua rasmi, na sasa niko tayari.
Yo, this is Jraww Tz and I go by the name. Usisahau kusubscribe hapa na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mjanja kwanza kupata TBS za maana, nikizungumzia masuala yote ya udaku, masuala yote ya Q&A, question and answers, masuala yote ambayo utayahitaji hapa, pia ambayo uta leave kwenye comment utayapata hapa. I go by the name Prince Mosha. Subscribe Jraww Tz. I'm out yo. Bye bye.